It's a cancer. It will eat our country. It will kill our country.
Serikali ya Kenya imewekeza zaidi katika vita vyake dhidi ya majambazi ambao wamehangaisha maelfu ya wakazi katika kaunti sita za Turkana, Samburu, Laikipia, Elgeyo Marakwet, Pokot Magharibi na Baringo.
There are still thousands of guns, ammunition, and other weapons in the hands of criminals. This government will collect those firearms one way or the other.
Miongoni mwa maeneo yaliyovamiwa na majambazi ni pamoja na milima ya Korkoron, mikondo ya Arabal na bonde la Tandare katika kaunti ya Baringo, msitu wa Mukogodo, pango la Losos na milima ya Lekuruki katika kaunti ya Laikipia, mapango ya Lolmolok, bonde la Pura na bonde la Malaso katika kaunti ya Samburu, na pia mapango ya Kapelbok na Dom na pango la Kamur katika kaunti ya Turkana.
These thugs have invited the government to take the war to their hideouts.
Wakazi katika maeneo 27 katika kaunti sita ambazo sasa zimeorodheshwa kuwa maficho ya majambazi wana takriban saa 12 kutoka sasa kuondoka katika makao yao.
Any person who is found in the places I've mentioned after tomorrow morning will be dealt with as a bandit suspect.
Kindiki pia amesema hivi karibuni atawataja na kuchapisha majina ya watu wakiwemo makamanda wakuu, viongozi wa kidini na wafuasi wa kisiasa wanaonufaika na ujambazi.
This week alone, bandits have killed nearly a dozen civilians here in Malaso.
Waziri wa Ulinzi Aden Duale amesisitiza mpango wa serikali wa kutokomeza kabisa ujambazi na tishio la Al-Shabaab na kurejesha amani nchini Kenya.
We will invest in the best of our special teams to deal with banditry and to deal with terrorism. For Kenya to prosper, for the economy to grow, for our children to go to school, we must have peace and security.
Akizungumza katika mji wa Garissa, Duale alitoa wito kwa Wakenya walio katika maeneo yaliyoathiriwa na ukosefu wa usalama kufanya kazi kwa karibu na maafisa wa usalama katika kuwabaini wahalifu wanaojificha katikati mwao. Ben Kerera, K24, Nairobi.